Wengi. Pengine hili wewe umelizungumza na baadaye tukasikia maamuzi yametoka juu kwamba aachiwe huru.
Haya yanatokea kote, nyinyi wote mnaangalia runinga, yani ni muhemko. Ndio maana juzi waandishi wa habari mliokuwepo kiwanja cha ndege, wakati wanazuia kwamba waandishi wasije huku wapiga picha, ikabidi niingilie kati kusema hapana, waruhusu vijana wangu wana nidhamu sana. Yule kiongozi wa Everton anasema bana, kuna wengine hapo akimwona Rooney anaweza kuweka kamera chini akaruka kuja kumkumbatia hapa, lakini haikutokea. Nikasema hapana, niamini vijana wangu wana nidhamu. Kwa hiyo ule ni mihemko ya kawaida, furaha kupita kiasi. Nafikiri aliweka nadhiri kwamba mimi nikiingia pale, asi lazima bana, huyu jamaa nikisema nimuombe Mwakyembe bana, naomba nipige naye picha kidogo, atakataa. Sasa hapa ni mbio tu, jamaa mpiga mbio ameenda kamkumbatia. Lakini naomba tu niwape siri kwamba ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule ni mama mpenda michezo sana. Alipoona na kokotwa akisema, waziri, naomba sana toa ujumbe, hebu wasije wakamuumiza mtoto yule. Yule ni furaha tu wamtoe. Kwa ilikuwa ni agizo la makamu wa rais. Kwa hiyo tukalipeleka mpaka ikamfikia mkuu wa mkoa, ikashuka kwamba hebu tumwache. Lakini sasa naomba sasa nitoe onyo kwa mashabiki wote wa michezo kwamba kwa sababu tu kijana ameachiwa, basi kila mtu sasa anapanga zoezi kwamba na sisi wengine tutafiatuka hapa kuingia uwanjani maana tutasamehewa. Hapana, mkiendelea namna hiyo mimi nitawapiga miezi sita sita sasa. Itakuwa sio mchezo mzuri huo. Kwa hiyo tafadhali msifanye hivyo. Ni bahati tu kwamba mama na moyo wa huruma sana. Akisema hapana, huyu kijana atoke. Asante sana.